Tulishwa. Eh, niaje?
Niko poa.
Wewe nibukiwe mtu na obstruction, huyu unajifanya vile anajua yani kusimamisha gari kwa yote anataka.
Hii gari lazima iende kwa yard.
Wewe bado unanifuata hapa wewe?
Si mimi ndio nimeshika hiyo gari.
Nyamaza, ofisa akiongea. Wewe unaongea kama nani wewe?
Angalia hii. Imagine mimi niko job, nafanya job yangu kama kawaida. Jamaa anakuja pale ati ni askari wa Kanjo. Anakuja kuonyesha vile mimi nitafanya kazi yangu. Imagine. Oh, ni polisi wa mnajiringa sana. Ni polisi ujifanya. Oh, sasa wewe sana nani ndio ananiambia mimi ni ofisa, wewe ni askari wa Kanjo.
Hawana adabu ya
So, nani alishika gari?
Gari nimeshika na obstruction.
Na wewe ukashika na?
Nimeshika hiyo gari ilikuwa ina drop watu kwa highway ambapo sio stage.
Aisho sasa nani alikwambia wewe unashika watu hapo?
Hiyo ndio station yangu ambapo na
Ngoja nikuulize wewe.
Gani?
Ilishukisha nani?
Alizukisha.
Mtu mwenye alishukisha huyu ndiye anajua.
Huyo mtu lazima umlete hapa. Hapa we work with the evidence.
Aya, na yeye ali obstruct nani?
Gari zingine zinafaa kupitia hapo. Na hata nikwambia, unasikiza? For your information. Mimi naweza arrest mkubwa wako, boss wako. Boss wako mimi hawezi ni arrest, yani hawezi nifanya chochote. Kwa hivyo tuheshimiane, respect. Respect kilauni, unasikiza? Sisi tunakuja hapa na hii iko mara ya mwisho. Unasikiza?
Ala.
Ambazo
Yaani Amdi, yaani hii kelele unapiga mara ngapi nimekuambia usipige kelele station hapa paka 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 paka. What is wrong? Unasikika all over, ni sauti yako tu.
Afande iko hivi afande. Mimi afande nilikuwa nafanya kazi yangu. Huyu jamaa akakuja anajita hapa sijui askari wa Kanjo. Anataka kuja kunifunza vile mimi nitafanya kazi yangu, kazi nimefanya hiyo miaka yote.
Si umepata kama nimeshika hiyo gari alafu
So ndio mwamue kupiga kelele hapa. Fanyeni hivi kwa ofisi yangu mara moja.
sasa sababu huyu ni bosi wako, acha hata mimi nipigie bosi wangu ndio tufanye hii kesi.
Nani hautaleta masharti hapa? Nimesema kujeni kwa ofisi yangu mara moja.
Mama mwende kwa ofisi.
Wewe songa hapo.
Wewe enda tu kwa ofisi.
Na wewe unajifanya umetetea Kanjo.
Enda kwa ofisi. Enda kwa ofisi.
Unajifanya hapa uende Kanjo.
Leo amekukosesha kula. Nani akujui mwizi wewe?
Wewe unamtetea nini?
Leo umepata hakuna, umekula huu na sana juu.
Lakini wewe unaongea juu ya sawa.
Usiniongeleshe.
Anajua sheria, anajua sheria.
Ako kazi yake. Kila mtu aishi. Hivyo unasema kila mtu aheshimu kwa kazi yake. Ni makosa gani amefanya?
Anajua sheria ya traffic.
Yes, anajua kazi ile anafanya na anafaa aheshimiwe akifanya kazi yake.
Hakuna sheria.
Oh, tunaongea kuhusu sheria.
Eh.
Wewe unajua sheria?
Si ndio unajua sheria?
Sheria gani? Mtu ambaye afisa ambaye hata charge sheet haizi prepare ifike kotini. Nini unaambia watu kuhusu kujua sheria?
Sasa na ule mtu wa robbery with violence ulitengeneza vizuri sana
Wewe ndio najua fanya hivi, wacha kufanya kazi na emotions. Fanya kazi kwa sababu mtu anajua sheria.
Hakuna. Ah, kanjo sipendi.
Ehe. Tabu yenu ilikuwa nini?
Afande,
Mimi hata sijui nini nafanya hapa. Mimi nipeleke key yangu ya gari mimi niende. Hiyo gari ni ya loan. Nisipofanya kazi italalisha pesa. So mimi naomba mnipe key yangu mimi niende.
Afande huyu.
Ama hao watalipa.
Afande huyu nimemshika na obstruction.
Afande, nimeshika hiyo gari iko na shida ya haijalipia parking.
Fanya ikifunguka.
Kwako afande.
Patie, patie.
Asante sana afande.
Wacha nitende.
Afande, hiyo gari iko na shida.
Nyinyi.
Mimi nataka kutatua hii shida yenu. What is your problem?
Afande ilikuwa hivi.
Yes.
Mimi afande nilikuwa kazi yangu kama kawaida.
Yes.
So unajua job mtu anapiga pale kwa barabara. Huyu jamaa akatokea huko. Akakuja, oh nini wewe sijui nini nyonga mnatudharau sana. Oh nyinyi mapolisi, ya ogopi polisi hata ogopi jeshi, mtu anaogopa tu ni Mungu. Nikashangaa, why huyu jamaa nini anakuja hivyo? Nikaona kama huyu jamaa ni kama ako na kakitu. Ni kama kagrudge hivi. Mimi niko kazi yangu, mtu anakuja tu anaanza kuniingilia afande.
Mi siwezi ongea hadi bosi wangu pia, sababu nyinyi mnafanya kazi pamoja. Hata mi hadi bosi wangu afike hapa.
Unaona utakuwa na kichwa ngumu? Unamsikia?
Hey, hey, Amdi. You are shouting. This is my office.
Fanya hivi. Nyinyi nataka kujua shida yenu ni nini, ile kitu mnatakiwa kufanya. Mnatakiwa kusikilizana, kufanya kazi pamoja.
Yes, si nimekuwa nikikwambia pale kwa field.
Wewe nyamaza, tukiongea unanyamaza. Unaongea nini hapa?
Abdi, I am talking. Nikuache uongee?
Utaongea.
Okay, fanyeni hivi. Nataka mfanye kazi kwa ushirikiano. Hakuna pahali ya mtu. In fact, it is my jurisdiction. Mimi ndio komando wa hii area. So sitaki kusikia mtu akiniambia ati hapa sijui ni kwake hapa. Mnafanya kazi kwa ushirikiano. Kwa sababu nyinyi mnapofanya huko nje, mpigane msikane masati, mnatuembarrass. You are embarrassing even yourselves. Tunafaa kutoa huduma kwa wananchi.
Si ndio?
So mkienda pale mwanze kupigana mbele ya wananchi, what picture are you showing to the public?
Afadhali hata mimi sikuwa nataka hiyo aibu ya huko. Nilikuwa jaribu yani kutuliza maneno, lakini huyu jamaa anakuja mpaka pale kidogo amenipiga mpaka ngumi ya tumbo, ameninyonga hapa hata nasikia kama kidney ni kama ime.
Huyu mtu amenipiga afande.
Mnatakaje? I'm saying huko nje tunaonekana sisi kama hatuje. Nyinyi ni wafanyikazi. Sisi hatuko hapa kutumikia wananchi. We are working for the public. So nyinyi mkiwa huko nje msikane masati, mwanze kupigana huko. Uone kama mnatoa picha mbaya. So public wakiona namna hiyo, how will they behave? Law enforcers wameanza kupigana wenyewe. So it means raia watachukua law into their hands. And that is what I don't want. So mshirikiane, msaidiane, mtu ajue anafanya wapi, mwingine anafanya wapi, tunafanyaje pamoja. Ndio kazi hizo isonge na tusaidie wananchi wetu. Don't behave like goons. Are you goons? Eh? Yes. So kutoka saa hizi nataka kila mtu ashirikiane na mwenzake, kazi ifanywe vile inatakikana kwa mujibu wa sheria. Olei? So muombane msamaha. Mtoka hapa mwende muombane msamaha na mwanze kushirikiana pamoja mfanye kazi. Yes, we are, sisi ni kioo cha jamii. Yes. So please, tena endelea na kazi yako.
Asante.
Abdi, si nimesema mtoke?
Afande, huyu ungewacha tumunyoroshe akuwe yani funzo kwa hao makanjo. Wanakuwa na wamezoea watu sana.
Abdi, umesikia kitu umesema? Let me tell you. Nisikie hiyo kitu imefanyika. You'll know. Utajua sheria ni nini. Abdi, can you get out? Ati unyoleze, unyoleze.
We, wenzako wako wapi? Ati wenzako? Woi! Woi! Woi!
Oya buda, unaenda wapi huku ukisonga songa kinyume nyume ni kama umetoka kwa mganga? Nini hizi umesanya huku? Eh? Mbona unaenda ukijishuku? Enyewe kona mbaya ina mambo. Hebu chukua hizi mizigo yako. Tusonge hivyo. Chukua mizigo, songa. Songa. Songa huko. Twende twende.
Woi! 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 Woi, madam! Hutaamini. Yako na ameniambia nipatie zile mbuzi tatu maji. Madam, nikipatia maji, nilipeleka maji hivi nikasikia tu mbuzi hakuna. Mbuzi imepotea. Imebaki moja.
Mbuzi imeyeyuka.
Mimi hivyo.
Unajua ukisema huyu ni kumaanisha mbuzi imeyeyuka.
Nilikuwa tu pale alafu mbuzi ikapotea sijui.
Nilisema upewe kazi ya kuchunga hizo mbuzi. Kwa hivyo wewe unajua mahali mbuzi zimeenda.
Kwa mkono aliniweka kwa mkono yangu, yako aliniweka kwa mkono yangu.
Mbuzi ni ngapi zimebaki?
Akina macho tafadhali hata kama ni hivi. Ni yako na yako nani? Ama ni yako na.
Mbuzi una mwenye mbuzi.
Ndio mwenye wewe sasa mimi nimeisha, nimeisha, nimeisha.
Kusema kweli mimi mambo ya mbuzi sijui, mimi nachunga tu kondoo peke yake ushago, unaona? Sijashiba nini yako. Ilifanya tu hivyo mbuzi. Sijui mimi sijui mambo ya mbuzi madam.
Madam, acha nikushow. Mimi nilikuwa naingia pale hivyo kwa gate. Nikienda kuingia napata msee anajishuku na hajui ni nini anafanya. So kuangalia nikaona mbona umebeba mtoto hii design. Kwenda kucheki, kumbe toto si tortoise. What do we have here? Ah, guys, guess what we have?
Hey!
Yaani wewe ndio unaiba mbuzi na wewe ndio unaleta mbuzi hapa.
Aya. Beba, unaachilia nini?
Vaa hiyo kofia kwanza.
Beba mzigo yako, si ulikuwa umebeba?
Vua kofia. Si umevalisha pia mtoto wako yake. Sasa wewe ulikuja kupiga ripoti ya mbuzi ama ndio ulikuja kuiba mbuzi kutoka station? Mwingine yuko wapi? Nakuuliza mbuzi nyingine iko wapi? Mwingine ako wapi? Juu nasikia ni mmoja tu amefungwa hapo nyuma.
Huyu mwingine ako nyumbani kwa mwenyewe.
Oh, ulisharudisha kwa mwenyewe? Hata wewe utaenda kuleta.
Eh, ndio.
Oh, kwa hivyo ulikuwa na design ya kuchukua mmoja mmoja ukipeleka nyumbani ukisanya, si ndio? Eh?
Alafu vile umepatia Mori wa wasiwasi.
Nami ikabidi nitafutie kitu ya kukula juu venye roho imetunda.
Actually, do you know this is harassing the animals? Yeah? Wewe uko na makosa mingi sana bana.
Uivue nguo na uache kuharass mbuzi. Alafu utoe hiyo bag, utoe hizo viatu zako, utoe belt uingie huko ndani.